Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Viongozi wa Kenya Kwanza wamewaonya viongozi wanaoshirikiana na kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga kuhusu hatari ya kumpinga Rais William Samoei Ruto, huku taarifa mpya zikiibuka. Baada ya viongozi wa chama cha Orange Democratic Movement kushindwa kuandamana na Rais William Ruto katika ziara yake ya Homa Bay, kiongozi wa muungano wa Kenya Kwanza amejitokeza kukashifu vikali tabia yao na kutoa maelezo mapya. Wakiongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei, amefahamisha kuwa hatua ya washirika wa Raila Odinga kuruka hafla ya Homa Bay ya William Ruto haifai kusherehekewa na kwamba viongozi hao wanapaswa kuweka kando siasa ikiwa wanataka kufaidika na serikali. Seneta Cherargei amemshambulia Raila Odinga akimfahamisha kuwaepusha kuwashikilia viongozi washirika wake na kwamba ikiwa rais atazuru eneo lao wanapaswa kuwepo ili kueleza ajenda ya maendeleo ya watu wao. Nikirejelea maneno yake, Seneta Samson Cherargei alisema hivi: His Excellency Ruto is in Homa Bay, but Luo Nyanza leaders have skipped it, yet they should be there to articulate their people's development agenda. It's about time that Tinga should release these leaders to be part of Kenya in charging the future of our people. Wakili Ahmed Nasir amewaambia washirika wa Raila Odinga kwamba katika kuendelea kwao kukaidi, akitaja ukosefu wa njia, kamwe hawatafurahia au kuridhika na neema ambazo Mungu amewapa na kwamba wataendelea kuwa maskini daima. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.